Tone Tone ya Chadema ya kusanya zaidi ya shilingi milioni 64.3. Hii ni Nje ya Box TV update, langu jina ni Christina Mbaruku. Naibu Katibu Mkuu Bara Amani Golugwa kutoka chama cha Chadema amesema chama hicho kimekusanya Tanzania shilingi milioni 64,315,150,000 kupitia mkakati maalum uliozinduliwa hivi karibuni wa Tone Tone. Fedha hizo zimekusanywa baada ya mpango huo kutangazwa Februari 27 mwaka 2025 na mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu.
Fedha hizi ambazo Watanzania mnazitoa na ambazo mmezitoa ni kwa ajili ya kuifanya kazi hii. Itawezesha sisi tulio wachache na wengi waliopo huko kuungana kwa pamoja ili kuwafikia. Kwa hivyo tutahitaji kuweka mafuta kwenye magari, watu watahitaji kusafiri, tutahitaji kufanya vikao vya kuelimishana, viongozi wetu kwenye ngazi za majimbo watahitaji kufanya maandalizi ya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo ndivyo namna ambavyo fedha hizi zitakavyotumika, na tumewaahidi kila baada ya siku 7, tumewaahidi, ahadi hii tunaiweka kwenu Tanzania, kila baada ya siku 7 tutakuwa tunatoa taarifa ya mapato, jinsi ambavyo mnatoa fedha zenu, mtazijua zinavyotoka, mnavyozichanga, mtajua jinsi ambavyo zinatumika. Na nipende kuchukua fursa hii kumtambulisha rasmi kabisa kwamba mwenyekiti wa kamati ndogo ya kamati kuu ambaye ndio tuliwapa jukumu hili, Mheshimiwa Godbless Lema pamoja na kamati yake, baada ya taarifa hii tunayoitoa hivi leo, kamati kupitia mwenyekiti watawajibika sasa kutoa taarifa hizi kila baada ya siku 7. Na haya ndio maelekezo ambayo viongozi wakuu tumetoa kama maelekezo kwa kamati ndogo hii kwamba kila baada ya siku 7 basi kamati itatakiwa kutoa taarifa kwa Watanzania kwamba wamekusanya kiasi gani. Kiasi chochote kile kilichokusanywa, chochote kile kilichokusanywa, kiwe kidogo kiwe kingi, kiasi chochote kile, taarifa itolewe kwa wananchi.
Awali mjumbe wa kamati kuu Chadema Taifa ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ndogo ya kamati ya fedha Godbless Lema alisema baada ya kufikiria kutaja Tone Tone na target ilikuwa kwamba kidogo kinaweza kutengeneza kikubwa. Chadema tuna shida ya pesa kwa sababu wanachama wetu na wafuasi wetu hawajui commitment yao katika kuchangia masuala ya kisiasa. Tumekubaliana kutengeneza miundombinu ya kufanya kila mmoja achangie kuanzia shilingi 1,000 hadi milioni 1 au bilioni 1 akitaka. Hii ilikuwa ni Nje ya Box TV update. Langu jina ni Christina Mbaruku. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kupata notification tunapoachia update mbalimbali.